Tatizo kwa tiba yoyote. Mtume Muhammad anaruhusu tiba zote hizo, anasema isipokuwa tiba ambayo ndani yake itakuwa na shirki. Nirudi sasa kwa Loliondo. Man huwa hadha alajuz? Babu huyu ni nani? Hunaka ajuzun ayuha almuslim balagha min alumri 75 au 76 sana dhahara fi baladina hadha. Kuna babu ambaye umri wake unafika 75 hadi 76, amedhihiri na kuibuka katika nchi yetu hii. Ana madai yake. Yapi anayoyadai? Yadai annahu yukallimu Allah, anadai ya kuwa yeye anaongea na Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، Ahbaba Rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih, wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kujinyenyekeza na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama mawduu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljumu'ati almadiya biidhni almawla alladhi rafa'a as-samaa bila 'amadin, sana'ishu alyawma ma'a العنوان أو العنوان المهم الذي يقول حكم الذهاب إلى عجوز Loliondo. Anwani ya khutba yetu ya leo, kama nilivyopata kuwaahidi Ijumaa iliyopita, na namshukuru sana Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, aliyenifikisha katika Ijumaa hii ya leo mimi pamoja na nyinyi, na kuniwezesha kutimiza ahadi yangu. Ninachomwomba, kama vile alivyoweza kuimarisha mbingu na ardhi kwa nguvu zake, aniimarishe na anithibitishe juu ya mimbari ya vetenari siku ya leo katika kuifikisha kwenu anwani hii iliyo muhimu kabisa. Hukumu ya kwenda kwa babu wa Loliondo. Awalan, man hadha alajuz, kwanza kabisa ni nani babu wa Loliondo? Wama hikayatuhu, nini hikaya yake? Wama qadiyatuhu, nini qadhiya yake? Wa aina Loliondo, na Loliondo ni nini na iko wapi? Wa qabla an ujiba an hadhihi al-as'ilati biidhni al-mawla, la budda an usarriha lakum fima yali. Kabla ya kujibu majibu haya au maswali haya, sina budi ndugu zangu Waislamu kuwawekea wazi kabisa haya yafuatayo. Mawqifu mimbari vetenari, msimamo wa mimbari ya vetenari katika kufunga safari kuelekea kwa babu wa Loliondo na kupata kikombe anachogawa. Mimbari ya vetenari, inna mimbara vetenari yunkiru inkaran shadida, hakika ya mimbari ya vetenari inapinga vikali kabisa kwenda kwa babu yule, inapinga vikali kabisa kwenda kwa babu yule. Walaqad istanbata mimbaru vetenari min ahkami shar'iyyati min kitabillahi wa sunnati habibihi Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam adilla tadullu wa tuayidu hadha almimbar. Mimbari ya veterinari kwa kuwa inajua wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu sura 114 aya 3330 na kadhaa, juzuu 30, huwezi kukuta akhbari za Loliondo wala babu wa Loliondo zikitajwa wazi, kwani Qur'ani ina heshima yake na utukufu wake. Qur'ani haina haja kutaja kila takataka ndani ya Qur'ani. Na vile vile ndani ya hadithi za Mtume Muhammad huwezi kukuta jina la Loliondo wala la babu wa Loliondo. Ama mimbari ya veterinari imechukua istimbat kutokana na hukumu za kisheria kupitia katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dalili ambazo zitawekwa wazi hivi leo biidhnillahi kupitia katika mimbari hii itakayompelekea kila Muislamu aliye muumini mwenye akili ya kutafakari kukubaliana kabisa kabisa na dalili hizi ambazo zitakuwa zinalenga moja kwa moja Loliondo na babu wa Loliondo. Ndugu Waislamu, kabla ya kusema babu huyu ni nani na Loliondo ni wapi, napenda nitangulize haya yafuatayo. Inna dinana alislam, hakika dini yetu ya Kiislamu haitukatazi sisi Waislamu kutibiwa na asiyekuwa Muislamu, hata awe Myahudi, hata awe Baniani, ili mradi awe anachokitoa ni kitu kinachokubalika na Uislamu ulio mtukufu. Tatizo halipo kwa sababu babu yule sio katika imani yetu. Tatizo mtalijua leo kupitia katika mimbari ya veterinari. Na ndio maana Waislamu popote pale walipo duniani wanatibiwa na wasiokuwa Waislamu. Ndugu zetu wangapi wanaofunga safari kwenda India kwa wanaoabudu ng'ombe wasiomkubali Allah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hawamkubali Allah aliye moja ambaye hajazaa na kuzaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Hamkuwahi kusikia wana wazuoni wa Kiislamu au sheria ya Kiislamu ikisema msiende India kutibiwa, kwani Wahindi wanaowatibu nyinyi wanaabudu ng'ombe. Tatizo hatuangalii anaitibu ni nani. Tatizo tutaangalia mifumo inayotumika, chimbuko na asili ya tiba inayotumika. Hivyo basi, moja katika challenge ambazo wanapata madai kutoka kwa waumini wao wa Kiislamu wakisema ya kuwa kama kwenda kwa babu wa Loliondo haifai, basi muwaelekeze na Waislamu wasiende hospitali ya KCMC. Mimi ni mmoja katika watu ambao amepigiwa simu moja kwa moja kutoka mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, Waislamu wakiniuliza juu ya suala hilo. Baada ya kuweka wazi kabisa msimamo wangu kwa fahamu yangu juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, Waislamu walichonijibu, basi kama ndivyo, hakuna kwenda KCMC hospitali. Ikiwa KCMC hospitali dawa zinazotolewa, vidonge vinavyotolewa, huduma zinazotolewa kutokana na vipimo mbalimbali, vyote tunafahamu ni vitu vilivyo wazi ambavyo watu wa hospitali ile hawasemi dawa zile zimetoka mbinguni kwa Mungu. Hawasemi Mungu ndio aliyowaagiza watumie dawa hizi kuwatibu wagonjwa. Ni vitu ambavyo havina masharti. Unaweza ukaandikiwa dawa na KCMC hospitali na usinunue katika famasi yao, ukaja katika famasi ya Dar es Salaam, ya Temeke au Kinondoni au Ilala, Na dawa ikakusaidia, lakini mtaona masharti ya babu wa Loliondo. Kwa hivyo ikiwa hospitali ya KCMC kuingia kwake kuna masharti ya kumkubali Yesu, au lazima kabla ya kutibiwa uombewe kwa jina la Yesu, au wagonjwa wakatembelewa katika wodi mbalimbali na masista na wachungaji wakawaombea kwa jina la Yesu.
Ama kama haya hayapo, ni sawa na Amana na Temeke na Muhimbili, basi Waislamu waende wakatibiwe na hakuna tatizo lolote. Uislamu unakuja kumkataza daktari wa kike kumtibu mwanaume na kumchambua na kumfunua anavyotaka yeye, labda Allahumma asiwepo daktari bingwa zaidi ya yule, Uislamu utakubali pia kwa dharura ile. Au daktari wa kiume kumfunua mwanamama wa Kiislamu na akamtibu wakati madaktari wa kike wako chungu mzima. Uislamu una vipengele, bali hauangalii anaitibu ni Joseph au anaitibu ni nani, ili mradi tiba ile iwe imekubalika. Sikiliza profesa wa maprofesa, raisi wa manabii na mitume, kiongozi wa umma huu, kiongozi aliye bora, kiumbe bora ulimwenguni, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema wazi kabisa katika hadithi mbili ambazo zinatoka katika famasi ya kimataifa, Saidaliyatu Muhammad ibn Abdullah. Famasi ile imeandikwa famasi ya Mtume Muhammad. Anatoa tangazo mbili. Sikiliza tangazo la kwanza ili ujue dini hii haina mapungufu na imekamilika katika sekta zote. Tadawu au tadawau ya ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha ja'ala likulli da'in dawaa, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu hakuna ugonjwa aliyouteremsha isipokuwa ameujalia na dawa yake. Mtume Muhammad huyo hataki udarueshi wa kulala tu na kusoma dua nitapona. Anasema dua someni na nendeni mkajitibu. Katika hadithi nyingine ndio amefunika kabisa Mtume Muhammad kuonyesha kwamba yeye ni daktari wa madaktari. Anasemaje? La ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Anasema hakuna tatizo kwa tiba yoyote. Mtume Muhammad anaruhusu tiba zote hizo, anasema isipokuwa tiba ambayo ndani yake itakuwa na shirki. Nirudi sasa kwa Loliondo. Man huwa hadha alajuz? Babu huyu ni nani? Hunaka ajuzun ayuha almuslim balagha min alumri 75 au 76 sana dhahara fi baladina hadha. Kuna babu ambaye umri wake unafika 75 hadi 76, amedhihiri na kuibuka katika nchi yetu hii. Ana madai yake. Yapi anayoyadai? Yadai annahu yukallimu Allah, anadai ya kuwa yeye anaongea na Mungu. Wa anna Allah yukallimu, na Allah aliyeumba mbingu saba na ardhi saba anamsemesha yeye na kumteua yeye.
Lakini ameniambia nitafanya kwa miaka mingi, maana angalia, amenionyesha watu Asia walivyo wengi, amenionyesha Ulaya walivyo wengi, amenionyesha Amerika walivyo wengi na bara lote la Afrika kwamba wananitegemea.
Sikiliza vizuri, Qur'an inasema katika Suratul Kahfi, kaburat kalima takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, hakika limekuwa kubwa neno hili ambalo linatoka katika vinywa vyao, hakuna wanachokisema isipokuwa uongo mtupu. Katika Suratul Nur Qur'ani ikasema subhanaka hadha buhtanun adhim, umetakasika ewe Mola, haya anayoyadai huyu na wenzake hakika ni uongo na uzushi ulio mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, Loliondo ni wapi? Ni wilaya iliyopo mkoani Arusha, Katika kijiji kinachoitwa Samunge ameibuka babu anayeitwa Ambikile Mwasapile ambaye ni mchungaji. Hata kama wanasema amestafu, mchungaji huwa hastafu, ni kiongozi na ni mtu mkubwa kabisa kupitia katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Babu huyu anayapo anayoyadai, anadai ya kuwa Mungu amemwamrisha, Mungu amemtuma, Mungu amemwagiza, Mungu amemteua yeye mmoja wa Loliondo kuliko viumbe wote wanaoishi katika ardhi hii, tena katika umma wa Mtume Muhammad.
Siku ile Mungu akinikabidhi dawa, sikumwona mtu wa tatu pale. Nilikuwa ni mimi na huyu aliyenipa dawa. Basi ndio hayo Mungu ambayo ameyawekea neno lake ndani ya mti ili watu wanywe wapate kupona.
Yani Allah amekuacha wewe na mimi na yule na mwingine katika umma wa Muhammad, waja wake anaowapenda, waliokubali na kukiri wazi kabisa yeye ni bingwa wa mabingwa, hajazaa wala hajazaliwa, amenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Mungu aache hao, aje amchague anayoamini ya kuwa Mungu si mmoja bali kuna waungu zaidi ya mmoja. Anadai ya kuwa Allah dallahu ila a'shabin yualiju biha ashab al-amrad al-musta'siba au al-musta'saba. Anasema Allah amemwotesha zaidi ya mara kadhaa na kumjia usingizini na kumwagiza yeye kwa uchamungu wake, uchamungu unaoonyesha hata Mtume Muhammad haoni ndani. Hakuwahi Mtume Muhammad kuamrishwa hayo aliyoamrishwa huyu bwana. Ameagizwa mti maalum, mizizi maalum, mitishamba maalum, majani maalum. Akaambiwa, ewe kiumbe wangu, kipenzi changu, rafiki yangu. Ndivyo Allah unavyosema amekusemesha, kwa vyovyote utakuwa ni rafiki yake, kipenzi chake, ndugu yake, kila kitu chake, na ndiyo maana amekuona peke yako. Kamwelekeza atumie dawa zile, aende akawasaidie watu wenye magonjwa yaliyosugu kabisa. Fama ra'yu alqur'ani alkarimi, nini mtazamo wa Qur'ani tukufu fi hadhihi alibarati alkadhiba, juu ya ibara hizi za uongo, alfashila, zilizokosa mishiko, zilizokuwa tupu kabisa, alfadiyati alfarigha, ambazo hazina mbele wala nyuma. Qur'ani inasemaje? Pokea ndugu Muislamu, pokea, pokea wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, pokea wewe ulioteremshiwa Qur'ani tukufu. Suratu Al-An'am 93 nambari. Allah anasema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un. Nani nani aliyedhalimu zaidi? Qur'ani inauliza swali, ni nani aliyedhalimu zaidi? Na swali hili Qur'ani ina tabia ya kujijibu yenyewe. Jawabu la swali hili ni kwamba hakuna aliyedhalimu zaidi kuliko huyo ambaye anatajwa hapa, ambaye anamzushia Mwenyezi Mungu na kumzulia uongo na akadai ya kuwa Mungu amemsemesha, Mungu amemfunulia, Mungu amemletea wahyi, wakati Allah hakumsemesha, wakati Allah hakumfunulia, wakati Allah hakumletea wahyi wa aina yoyote.
Kama ina kinga sijui, lakini Mungu ameniambia niponye watu.
Innal wahya qad inqata'a ayuha almuslim. Elewa wazi kabisa ndugu yangu Muislam, wahyi umeshakatika. Aliyepata sifa na taadhima na heshima za hali ya juu ni mtume wetu Muhammad. Kwa kuteuliwa kwake yeye Kufunga kabisa utume na unabii, na hakuna mtume atakayekuja ambaye Allah atamsemesha kwa namna moja au nyingine. Idhan, ikiwa aya inasema Allah hakumsemesha, 93 Al-An'am kama nilivyotangulia kunukuu, man alladhi kallama, ni nani aliyemsemesha? Au auha ilaihi, ni nani aliyempelekea wahyi? Ni nani aliyempelekea ufunuo? Wa man alladhi ata ilaihi fil manam, ni nani aliyemjia usingizini au ndotoni? Au ata ilaihi fi ruya, nani huyo anayemsema amemwotesha? Kwa sababu ndoto kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, arruya nauani, ndoto ziko aina mbili. Ruya min arrahmani, ndoto inayotokana na Allah, wa ruya min ashaitani, na ndoto inayotokana na shetani. Hivi wewe umma wa Muhammad, kwa akili ya haraka haraka ukiulizwa ndoto aliyooteshwa babu wa Loliondo ni ile ya Allah au ni ile ya shetani? Jawabu unalo wewe mwenyewe kichwani mwako. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, angalia Qur'ani inavyotisha. Karne kadhaa zilizopita, takriban 14 na kuendelea, Qur'ani imetaja aya katika suratu Al-An'am 112 hadi 113 ambazo kwa tafsiri za wanawazuoni moja kwa moja aya zinamgusa babu wa Loliondo. Qur'ani inasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, na hivi ndivyo tulivyomjalia kila nabii kuwa na adui. Kila nabii amejaliwa kuwa na adui. Hivyo wewe kuwa na maadui usishangae, mitume wenyewe wamejaliwa kuwa na maadui. Tena maadui wa mitume shayatin al-insi wal jin, ni maadui wa kishetani wa majini na mashetani wa kibinadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura. Qur'ani inasema maadui hawa wa kibinadamu na kimajini wanapeana habari, wanapeana ufunuo, wanapeana wahyi kutokana na kupamba maneno yao. Wanakaa kebeneti nzima kutengeneza kitu na kukipamba na kusema hii ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Ikrima anasemaje? Zukhrufa alqawli ghurura ni nini? Anasema tazyinu albatili bil alsina, kupamba batil kwa ndimi zao. Ibn Abbas anasema hasana ba'dhum li ba'din alqawla liyatba'uhum fi fitnatihim, ni kule wanapoamua kutengeneza kitu na kusuka na kuwadanganya watu ya kuwa Mungu amewaagiza na kuyapamba na kutangazika hilo ili watu wapate kuwafata juu ya fitna yao waliokuja nayo. Katazame katika tafsiri ya al-Imamu Tabari juzuu ya 5 ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9. Kilichopelekea babu wa Loliondo kufika dunia nzima habari zake si kingine isipokuwa ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari ambavyo 99% viko kwa ajili ya kuiwakilisha kanisa tu na sio kitu kingine katika ulimwengu huu wa sasa, iwe Tanzania hii au hata nje ya Tanzania. Al-i'lamu alladhi yuhawilu al-habbata ila qubbah. Wanawachuoni wanasema vyombo vya habari vinaweza vikaipamba punje la maharage na kuikuza hadi kuonekana sawa na jabali. Wayajalu namla fila, vyombo vya habari vinaweza vikamkuza mzee sisimizi mpaka akaonekana sawa na tembo. Na cha kusikitisha, upuuzi wowote unaotokana na wasiokuwa Waislamu Vyombo vya habari havioni kama ni kitu cha kipuuzi, bali vinatangaza kwa nguvu zote tofauti na taarifa za Waislamu. Nyinyi mnajua wanawazuoni wa Kiislamu nchini Tanzania wameamua kuzunguka mikoa yote 26 ya nchi hii na kutoa msimamo wa Waislamu wa kila mkoa juu ya yale yanayojiri. Chombo gani cha habari kinachotoa kila kinachoendelea? Katika Uislamu hakuna madaktari wazuri, hakuna watu wenye uwezo wa kutibu kwa tiba ya sunna ya Mtume Muhammad, hakuna watu wa ruqya wanatangazwa. Akina Abdul Karim Mambo Swale wanatangazwa kama anavyotangazwa huyu babu. Kipindi cha nyuma kabisa walitokea vijana katika familia zisizokuwa za Kiislamu, na walipozaliwa wakaanza kusema wakiwa wadogo, nyinyi mnajua Sharifu wa Tabora na wawapi na wawapi. Mlisikia vyombo vya habari vikielezea tukio hilo la ajabu. Lakini leo azaliwe asiyekuwa Muislamu aje na maajabu, itakuwa ni jambo zungumzo usiku na mchana. Ndugu Waislamu, tiba ya Loliondo, ilaju Loliondo, ilajun imani, ni tiba ya kiimani, wa ilajun ruhani, na ni tiba ya kiroho, wa ilajun au masala au masail aqaidiyya, ni tiba ya kiitikadi. Imani ya Kikristo, na Wakristo ndio wanaruhusiwa kwenda kutibiwa na babu wa Loliondo kutokana na tiba ile ilivyo, na sio Muislamu aruhusiwe kwenda Loliondo kwenda kutibiwa na babu wa Loliondo. Qur'ani inaendelea katika 112, 113. Qur'ani imemulika picha kwa Waislamu wote wanaomtetea babu huyu na kikombe chake, hata wengine kuthubutu kwenda kwake bila ya mafanikio. Na wallahi naapa nikiwa juu ya mimbari ya Ijumaa, wengine umma wa Muhammad tayari wamekwenda akhera kwa sababu ya kunywa dawa za babu wa Loliondo. Mimi ni shahidi wa kwanza juu ya hilo, na ushahidi mwingine tutakuleteeni kupitia katika DVD au CD itakaitoka katika Ijumaa hii. Qur'ani inasema wahi wanayopeana, propaganda wanazozieneza, habari hii iliyokuzwa kupitia kwa vyombo vya habari, habari ya babu huyu na ndoto zake na maagizo aliyopewa na Mungu. Qur'ani inasema walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Ameleta mtihani Mwenyezi Mungu ili ziweze kuelemea nyoyo za wale wasioiamini akhira. Kila Muislamu aliyemwendea babu wa Loliondo kwa mujibu wa aya, akaelemea kwa babu yule, akamwamini babu yule ni mtu wa Mungu na maagizo aliyopewa na Mungu ni sahihi na dawa yake haina mashaka na imani anayoitetea na kuihubiri ni imani sahihi, huyo haiamini akhira, kwa sababu aya ya 113 Al-An'am inasema wanaochoteka, wanaoponzeka katika matukio kama haya ni wale ambao nyoyo zao ni dhaifu ya imani na hawaiamini akhira hata kidogo. Waliyardauhu, na ili wapate kuiridhia. Waliyaktarifu ma hum muqtarifun, na Qur'ani inasema na wachume hayo ambayo watayachuma kutokana na madhambi mazito kabisa. 120 na 20 hadi 21 Al-An'am inakataza kabisa kutumia kikombe cha babu. Sikiliza, nilikwambia ni mwanzo wa khutba, huwezi kukuta aya inasema wala tashrabu kikombe hagil babu, huwezi kukuta. Lakini kwa istimbat utajua Allah anakusudia nini. Allah anasema, anakataza wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, na wala msithubutu kula au kunywa chochote kile ambacho hakitajwi ndani yake kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kikombe cha Loliondo kinatolewa kwa jina la Yesu.
Aya inasema msithubutu mkala au mkanywa chochote kinachotolewa kwa jina lisilokuwa la Allah, na akasema wa innahu la fisqa, hakika hivyo vyakula na vinywaji ni vichafu kabisa madama vitatolewa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi kama dai nimefanya uchunguzi si chini ya watu 30 hadi 40 waliokwenda wanasema jina la Yesu lilikuwa likitajwa wazi wazi. Na msifu mama mmoja wa Kisomali aliyopo nchini Uingereza, na mazungumzo yangu mimi na yeye nimeyarekodi japo simjui, kwa sababu ya maneno mazito aliyokuwa akiyazungumza. Anasema, mama yangu mzazi ameparalaizi miaka mingi, ana msimamo wa kutokubali kwenda kwa washirikina, lakini kwa babu amekubali kwenda. Alibebwa kama wanavyobebwa wengine, kama tunavyoshuhudia kupitia katika vyombo vya habari. Mama alipofika, kama babu mwenyewe alivyosema, na kila siku ya Mungu nanunua magazeti si chini ya 5 hadi 7 kupitia habari za huyu, mpaka magazeti ya udaku unaweza kunikuta nazo kipindi hichi. Wakati mwingine naogopa nazitia mfukoni, kwa sababu kuna picha za kishenzi, unaweza ukasema huyu shekhe ndio mambo yake au vipi, kwa kuhofia shubha hiyo. Mama anasema amesikia maombezi na babu amethibitisha ya kuwa kabla ya kutoa dawa hutoa semina. Semina anayoitoa ni kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad? La, ni kwa mujibu wa Biblia, ni kwa mujibu wa Bwana Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na lazima Yesu hapo atajwe.
Mahali
Alafu Ambilikile anaongoza umati kwa maombi.
ni uponyaji wako ndio umekuwa bango. Ninaomba Bwana, endelea kutenda maajabu.
Na cha ajabu na kusikitisha, Qur'ani inasema washahida shahidun min ahliha, wamepatikana shuhuda kupitia katika dini hiyo. Tena viongozi wakubwa kabisa wanapinga vikali kabisa tiba ya babu huyu, lakini umma wa Muhammad wanamtetea babu huyu. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema msithubutu kula au kunywa kile ambacho hakijatajwa jina la Allah ndani yake, na hakika hayo ni uchafu. Kisha ikasema wa inna shayatina, na hakika mashetani, la yuhuna ila awliyaihim, wanawapelekea taarifa au habari au ufunuo au wahyi. Kwa lengo gani? Liyujadilukum, ili wapate kuwachanganya, ili wapate kuwajadili, wakapata kujadiliana na nyinyi. Qur'ani haijakosea. Gumzo liliyopo hivi sasa nchini Tanzania ni babu wa Loliondo. Huwezi kukosa gazeti hata moja ambalo halikuandika taarifa za babu huyu. Ni kutokana na mpango maalum wa mashetani wa kimajini kukana mashetani wa kibinadamu, wakasuka hayo na kuchanganya akili za watu. Sikiliza vizuri aya iliyomalizia inasema, wa in ata'tumuhum, kama mtawatii juu ya ufunuo wanazodai walizopewa na Mungu, taarifa na habari na wahi walizopewa na Mungu, mkiwasikiliza mkawaamini mkawatii, innakum la mushrikun, innakum la mushrikun, nanyi vile vile ni washirikina kama wao. Njoo katika tafsiri ya Al-Imam At-Tabari, Jami'ul Bayan fi tafsiri ayi al-Quran, mjaladi wa 5 ukurasa wa 28 hadi 29, anasema al-Imam At-Tabari, wa in ata'tumuhum, na mtakapowatii. Tafsiri ni nini? Anasema faakaltumul maitata, mtakapowatii mkakubali kutumia vyakula vyao, mkatumia mizoga yao, mkatumia vikombe vyao ambavyo havijatajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake, basi nanyi ni vile vile washirikina. Ndugu Waislamu, nani aliyomjia babu huyu? Babu huyu ni kuhani, Ni mganga wa kienyeji. Kama hilo alivyoweza kuliweka wazi mmoja ya wenzake mzee Mtikila, amesema wazi kabisa babu wa Loliondo ni mganga wa kienyeji, hawezi kusemeshwa na Allah na hawezi kusemeshwa na Yesu kama alivyosema. Qur'an inasema kila ambaye anasemeshwa ana uhusiano na majini ni mchafu. Rejea Ash-Shu'ara 221 hadi 223. Qur'an inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, hivi ni kujulisheni juu ya wale ambao mashetani wanawateremkia, wanawaletea ufunuo, wanawaletea habari. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashetani hawateremki isipokuwa juu ya yule aliyemzushi mkubwa mwenye madhambi mazito kabisa. Babu wa Loliondo anavyosema Mungu kaniagiza. Juzi juzi niliangalia ITV na nyinyi mliangalia, anasema Mungu ameniambia watakuja watu kupitia katika kila kona ya dunia. Tiba yangu si kinga, bali ni tiba inayokomesha kabisa magonjwa sugu. Mungu ameniambia ya kuwa dawa hii haitokwisha, watu njoeni tunamuminike. Umma wa Muhammad na wao wanafunga foleni kwenda kwa babu yule. Anaisema Mungu. Asiyekuwa Muislamu akisema Mungu amemkusudia nani? Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Anakusudiwa Mola wetu, Mola wa Adam na Nuhu, Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad. Kwa yoyote atakayekwenda kwa babu wa Loliondo anakubali ya kuwa dini hiyo ni sahihi na dhehebu lake ni sahihi na yule babu ni mcha Mungu, kwa sababu babu yule ana umri wa miaka 75 hadi 76. Miaka yote hatukusikia akidai haya anayoyadai, au chuo gani cha tiba alichosomea mpaka aje kusema yeye ni mtafiti au mgunduzi. Hakuna alichogundua, hakuna alichokifanyia utafiti zaidi ya kuamrishwa na kuelekezwa. Tatizo nani aliyomwelekeza? Ikiwa tutakubaliana Mungu wa ukweli hawezi kumwelekeza babu huyu, ataelekezwa na nani? Na shetani wala Yesu, Nabii Isa, nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli, nabii ambaye si Mungu wala mwana wa Mungu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawezi kumtuma na hana madaraka hayo ya kumtuma. Ikiwa utatumia dawa yake, unaamini ya kuwa ndoto yake ni sahihi, unaamini ya kuwa Mungu kweli amemtuma. Sasa utuambie Mungu gani, wa kwako au wa kwake? Kama ni wa kwako wewe Muislamu, hawezi kumtuma mtu kama yule. Kama ni wa kwake, automatically Mungu anayomdai Uislamu haumkubali. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamesha kufuru wale wanaosema Mungu wako watatu, Mungu Bwana, Mwana na Roho na Mtakatifu. Qur'ani ikasema tena laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamesha kufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Qur'ani katika Suratul Maida ndiyo itikadi yetu na imani yetu sisi Waislamu. Sasa kuna aya ambayo nilipokuwa nikiisoma ilinisikitisha sana kwa uzito wake, katika Suratu Maryam Allah aliposema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wanadai ya kuwa Allah amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, Qur'an inasema hakika mmekuja na jambo lenye kuchukiza. Takadu samawatu, zinakaribia mbingu, yatafattarna minhu, kupasuka na kuachana, Watanshaqu al-ardu, na zinakaribia ardhi kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na milima inakaribia kupasuka na kusambaratika kwa uchungu na hasira. Andau lirrahmani walada, pindi wanapodai ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezaa na ana mtoto. Ndugu Waislamu, al-arraf wal-kahin. Arraf ni nani? Sumia al-arrafu bil-arrafi likathrati ma yu'arrifu an-nasa min akhbari al-ghaibiyya. Arraf imekuja kwa sighatul mubalagha, manake ni mtu mwenye uwingi wa kuambia watu habari za kighaibu. Mpiga ramli ni arraf. Walkahin, na kuhani wako waliosema katika wanawachuoni pia ni mpiga ramli kwa mfumo maalum, lakini kuna kauli nyingine inatuambia kuhani ni yule anayopata taarifa na habari kupitia kwa majini. Aliyomletea ufunuo babu wa Loliondo ni majini, mashetani, kama Qur'ani ilivyosema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Ni rafiki yake shetani huyu ndiye aliyomletea akhbari hizi. Njoo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2230, hadithi ya Ummul Mu'minin Hafsa, pale Mtume Muhammad aliposema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal lahu salatun 40 laila, atakayekwenda kumpiga ramli au kuhani. Kuhani ni yule anayeoteshwa, anayemwotesha ni majini. Ukimwamini kwa ndoto anazozielezea, basi sala zako hazitokubaliwa siku 40. Ikiwa hukumwamini, basi swala zako hazitokubaliwa siku 40 kwa kile kitendo cha kufunga safari na hukumwamini. Kwa nini ulienda? Faini utakayopigwa na sheria ya Kiislamu ni kutokubaliwa na sala zako siku 40. Ama ukienda kama ilivyokuja katika Musnad al-Imamu Ahmad mjalladi wa pili nambari 1429, Abu Daud nambari 3904, At-Tirmidhi nambari 135, Ibn Majah nambari 639, Al-Hakim mjalladi wa kwanza ukurasa wa 8, aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakayekwenda kwa mpiga ramli au kuhani akamwamini yale madai yake, la shaka mpaka unafunga safari kwenda Loliondo unakubaliana na taarifa anazotoa babu yule asiyekuwa muumini mwenzako, asiyemwamini Mola mmoja, asiyemkubali raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Anasema Mtume, hakika huyo kayakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha kwamba babu huyu ni mganga wa kienyeji na mshirikina na mchawi na anashirikiana na majini. Pitia katika taarifa anazotoa yeye mwenyewe kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari, masharti aliyowekewa. Kwanza kabisa alikuwa akiwanywesha yeye mwenyewe watu kwa mkono wake. Watu walipokithiri, akapewa masharti na waungu wake, amimine kwa mkono wake, vijana wake wachukue zile sahani na wafikishe kwa wagonjwa.
Na hapo hana ubia na mtu, maana kazi hiyo amekabidhiwa yeye, lakini ni ruksa kwa wasaidizi wake na watu wengine wanaojitolea kuwapatia kikombe hicho chenye dawa watu walioko kwenye magari na waliojipanga kusubiri huduma hiyo.
Ikaenda anataka gharama isiyozidi shilingi 500. Na hapa ndipo unatakiwa kufungua masikio vizuri. Mwanadamu gani katika dunia hii asiyetaka utajiri? Kuna usiri mkubwa ndani yake. Kuna usiri wa kutaka kuwatoa watu katika imani zao. 500 Tena magazeti mengine inasema sasa ameshakuwa bilionea kwa taarifa zinazoelezwa, 500 zikipigwa kwa mara kadhaa kwa idadi ya watu wanaoingia kwa siku moja, hata mfanya biashara wa kawaida haingizi. Nilisoma gazeti moja inasema milioni 90 kwa siku anaingiza.
Shilingi 500 amepanga Mungu, na wala sio mimi nimepanga. Amepanga Mungu alivyoniambia. Hata mimi nilisita kidogo, lakini akanionyesha noti ya shilingi 500 nikasadiki kwamba ndio gharama yake. Watu wa nje shilingi $1.
Sikufuatilia na sina haja kujua anachokipata. Ndugu Waislam, 500 ile inagawanywa katika sehemu tatu. 200, 200 aliyoitoa Muislam anaisema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, inakwenda kuingizwa katika mfuko wa kanisa. Niambie hili,
Katika kila shilingi 500 za Tanzania zinazolipwa, shilingi 200 au shilingi 10 za Kenya hutolewa kwa kanisa la Lutheran. Shilingi 200 nyingine ni za kuwalipa wafanyikazi wa Babu, na Mwasapile huchukua shilingi 100 ambayo ni takriban shilingi 5 za Kenya.
unachangia. Qur'ani inasema au Mtume anasema yoyote atakayechangia katika jambo la kheri ataendelea kupata thawabu na thawabu za yule anayozifanyia kazi. Hivyo hivyo upande wa shari, yoyote atakayefanya hivyo ataendelea kuvuna madhambi. Ni sadaka jaria, kama ambavyo ukitoa 100 katika ujenzi wa msikiti, labda ule msikiti uishe, ubomoke, usambaratike, ndipo thawabu zako zitakatika. Vile vile 200 yako uliyoipeleka Loliondo, jumba lile la ibada la kushirikishwa Allah, jumba linalosema Allah amezaa, na nyinyi mnasikia aya inasemaje? Mbingu zinakasirika, zinatamani kuachana, ardhi inakasirika, inatamani kupasuka, majabali inakasirika, inatamani kusambaratika pale wanaposema Allah amezaa mtoto. 200 nyingine ni ya wahudumu, ni ya 100 ni ya kwake. Allahu Akbar. Na Mtume anasema katika hadithi, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama mpaka ulizwe juu ya mambo manne. Mmoja katika manne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, mali yako umeichuma kwa njia gani na umeitoa wapi? 500 uliyoipeleka Loliondo itakukosti siku ya mwisho. Ndugu Waislamu, hili la kwanza. Sikiliza vizuri la pili. Dawa ya Loliondo si sawa na vidonge vinavyotolewa KCMC au hospitali ya Muhimbili. Ukiandikiwa cheti na daktari, hakuna masharti ya kusema lazima ununue ndani ya famasi ya hospitali hiyo husika. Popote unaweza kununua. Dawa gani ambayo ukiichuma wewe mwenyewe kwa mikono yako si dawa tena, bali huenda ikageuka ikawa sumu? Dawa gani ambayo hawezi kubebewa mgonjwa, lazima ifungie safari?
Mungu amepachagua mahali hapa. Ameniambia watu watatoka Ulaya, watatoka Asia, watatoka Amerika, watatoka Afrika yote watakuja hapa. Ni hapa. Maana yake hata nikikupa dawa hapa, hutakwenda nayo nje ya eneo hili, itakuwa imeharibika.
Kweli huu mfumo unakubaliana na dini ya Kiislamu? Nimesikitika sana baada ya kusikia baadhi ya Waislamu wanalitetea hili. Tena mmoja wa mashekhe nilizungumza naye kupitia katika simu, sina haja ya kumtaja. Mmoja wa vijana wenzetu, makameramen wetu, alipiga simu na akaniunganisha na yeye. Wallahi anamtetea mpaka ananipiga hadithi za Mtume, anasema umekuwa mushaddid, umekuwa siasa kali Sheikh Kishki, acha kuifanya dini kuwa ngumu. Mtume anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi na msifanye ugumu. Analitandika hadithi za Mtume. Mtume anasema kwa mujibu yake yeye, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakuna atakayefanya dini hii kuwa ngumu isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Alafu nambana namwambia shekhe, unakubali ya kuwa Mola wetu kamuotesha yule, kamwagiza Asikuagize wewe mfuasi wa mtume wake au mimi na mwingine. Unakubaliana itikadi hii? Anasema mimi nasema hivi, babu huyu ni muongo, hakuoteshwa, ameamua kutumia kauli hii kuweza kuvuna watu. Namuuliza shekhe, usimsemee yeye mwenyewe anasema Mungu kaniagiza, Mungu ameniambia watakuja kutoka kila kona.
Lakini ameniambia nitafanya kwa miaka mingi, maana angalia, amenionyesha watu Asia walivyo wengi, amenionyesha Ulaya walivyo wengi, amenionyesha Amerika walivyo wengi na bara lote la Afrika kwamba wananitegemea.
Yeye anataka kumpa uhalali yule mzee, anasema mzee ni magrini tu, ni danganya toto, hakuoteshwa. Ameshajua uharamu unakuja juu ya ndoto. Sasa anataka kuitoa ndoto, anasema ya kuwa vita ni hadaa na mzee anatafuta mbinu ya kuwa na watu wengi. Mwisho ananiambia, Sheikh Kishki, nikuulize, hivi kutumia mizizi miti shamba ni haram katika Uislamu? Nikamwambia hatukatazwi. Wamasai wangapi wanazungusha dawa zao, tunawasimamisha njiani na kununua, lakini dawa zenyewe kwa mfumo unaotolewa. Babu yule hakufanya research popote, hakusomea popote, bali ameletewa ndoto, mti fulani unasaidia. Tokea Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu, hakuna Mtanzania aliyejulisha na Mwenyezi Mungu kuna dawa inatibu magonjwa yote sugu zaidi ya babu yule. Shekhe akanijibu, Mwenyezi Mungu anamchagua mtakaye bwana. Nikamwambia naam, anamchagua mtakaye katika mambo ya kidunia. Anapotaka kutoa utajiri haangalii mtu, anapotaka kutoa elimu haangalii mtu, anapotaka kutoa wadhifa cheo haangalii mtu. Lakini Allah anapokuja katika masala ya kidini anachagua na kubagua kabisa na kuchagua umma wa Muhammad. Ndoto ni swala la kiimani, ni swala la kiroho, ni swala la kiitikadi. Vipi Mungu asikuoteshe wewe amoteshe yule? Vipi wewe unahalalisha ndoto za huyu mzee? Baya zaidi, timu ilipotoka hapa kwenda kutazama dawa ile na kuifanyia research, wamegoma viongozi, wakasema hata mkipima kwa chombo gani haitaonekana hii dawa. Hii ni dawa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu wanasema ame, na wanakwenda kutumia kikombe kile. Na magazeti chungu mzima hapa. Tena, tena, tena gazeti moja linasema wazi wazi, na babu anasema mimi si mganga wa kienyeji, mimi nimeagizwa na Mungu. Hii ni muujiza, dawa hii ameamua kutia neno lake. Hii dawa ili mtu apone inahitaji imani. Ni maneno ya babu. Imani gani inayokusudiwa? Imani aliyotuletea Mtume Muhammad? Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, wala mimi vile vile siwezi kumuunga mkono shekhe mmoja wa Morogoro alipowatoa katika Uislamu wote waliokwenda Loliondo. Sisi tunasema kwa mujibu wa aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kumtoa mtu katika Uislamu inahitaji ushahidi na ithbati na dalili zilizo wazi. Dini yetu mtu haingii mpaka kwa dalili na hatoki mpaka kwa dalili. Na waliokwenda Loliondo hatuwezi tukawahukumu ya kuwa ni makafiri 100% na ni kwamba lazima watamke shahada upya. Ukafiri kwa aina mbili kwa mujibu wa tauhidi: kufrun akbar wa kufrun asghar. Ukafiri ulio mkubwa alladhi yukhriju anil milla, ambayo inamtoa mtu katika mila ya Uislamu, na ukafiri ulio mdogo katika vitabu vya kisheria huitwa kufrun duna kufrin. Kwa hivyo mimi msimamo wangu, waliokwenda Loliondo wote kama wamekufuru, si ukufuru wa kukufuru kwa kumtoa katika Uislamu, ni kufrun duna kufrin ambayo inahitaji toba ya hali ya juu. Na ili mtu atoke katika Uislamu aseme wazi kabisa anachokidai babu ni sahihi, kama nilivyomsikia Muislamu mmoja ndio alipopigiwa simu mbele yangu na loud speaker ikawekwa, wallahi nilisikitika sana. Akasema hivi karibuni, kwa sababu ana pesa na kusudia kwenda kukodi ndege mimi na watu kadhaa na kwenda, anaambiwa dini yetu inatuambia kabla hujafanya kitu uliza mashekhe, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akajibu mashekhe wana wivu na babu huyu.
Akajibu, nimechoshwa na maneno ya Waislamu, naye ni Muislamu. Anasema fikiria wewe pointi zake za kipuuzi, huyu babu angelikuwa Muislamu, wasiokuwa Waislamu na wao wasiende. Hoja ambazo ni auhanu min baiti lankabuti lau kanu ya'lamun, ni dhaifu kuliko hata jumba la buibui, laiti wangelijua hilo. Kwenda Loliondo ni kupandisha Ukristo. Kwenda Loliondo ni kuipandisha kanisa KKKT. Kwenda Loliondo ni kutangaza akida ambayo hakutuletea Mtume Muhammad. Kwenda Loliondo ni kuamini ya kuwa Mungu naye anamchagua mtakaye katika kuwaletea ndoto hata asiyekuwa Muislamu. Ndugu Waislamu, dawa za Loliondo, sikiliza vizuri. Babu aliambiwa atoke pale alipo ili kwa ajili ya kutoa huduma kwa wasaa zaidi, eneo lake ni finyu, akakataa. Anasema humu ndio vitu vyangu nimevichimbia, sitoki ng'o.
Je, dawa hii inaweza kutolewa na mtu mwingine isipokuwa wewe? Na kwa nini ulichagua eneo hilo lililoko mbali sana kufanya shughuli yako?
Mungu amepachagua mahali hapa. Ameniambia watu watatoka Ulaya, watatoka Asia, watatoka Amerika, watatoka Afrika yote watakuja hapa. Ni hapa.
Nenda wewe mwenyewe kachume zile dawa kama zitakusaidia, mpaka upewe na babu. Mashaka yanakuja hapo. Kwa nini? Dawa gani hiyo ambayo mpaka akupe yeye mwenyewe? Hata maji matukufu ya kimataifa ulimwenguni, maji ya Zamzam hayana masharti hayo. Niambie, kikombe kinachotolewa Makka ndani ya kisima cha Zamzam na kikombe kinachotolewa ndani ya Loliondo, kipi cha halali? Kipi kina shifaa ya hali ya juu? Sema ili tujue kwamba ni muumini au sio muumini.
Kikombe anachotumia mchungaji Mwasapile kugawa dawa nacho inasemekana kimepatikana kwa njia ya miujiza na ya ajabu. Piga ua, kikombe hicho hakitumiwi na mtu mwingine yeyote na wala hakiachwi kichanganyikane na vikombe vingine. Nikamuuliza babu wa Loliondo kuhusu upekee wa kikombe hicho.
Hata mimi kilivyokuja ndani ya nyumba yangu sitambui aliyekileta wala sio mimi.
Mtume anasema ma'u zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzamu ni kwa ajili ya kile ambacho mtu atakunywa kwa ajili yake. Ina maana ukichukua kikombe cha Zamzam ukasema nakunywa kwa lengo la kupona kisukari changu, ukimwi unanisumbua, unapona. Sema tatizo sisi tumekuwa ni madhaifu ya imani. Na kuna uwezekano mkubwa kikombe cha Loliondo kikawatibu watu. Mimi hilo silitilii shaka, kwa sababu sera za Mwenyezi Mungu wakati mwingine tiba ambazo sio sahihi anazibariki ili watu wapotee zaidi. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Suratu Nisa. Yoyote atakayemsumbua mtume baada ya ukweli kumbainikia akafata njia isiyokuwa ya waumini wenzake, tutamwelekeza huko huko aliko. Kuna uwezekano mkubwa kikombe cha Zamzam kisikusaidie, lakini kikombe cha Loliondo kikakusaidia kwa mitihani ya Allah na udhaifu wa imani yako. Ndugu Waislamu, nina clips ya imamu wa msikiti mkuu wa Arusha, Imam Hanbal maarufu, ambaye wilaya ya Loliondo imo ndani ya mkoa wake. Shekhe amefanya research ya hali ya juu. Shekhe ana waumini wake katika msikiti wake. Watu wanabadilika mpaka rangi zao, wanatoka katika rangi alizowaumbia Mungu baada ya kutumia zile dawa, baada ya kutumia dawa zile. Na yote Allah akitujalia tutakuingizieni katika mkanda utakaotoka, kwa sababu wanadamu tuna asili ya ubishi. Ndugu Waislamu, naomba nimalize khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika ucha Mungu na katika yaliyo mema. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Kwenda kwa babu wa Loliondo ni kumunga mkono kwa namna moja au nyingine juu ya itikadi yake, Imani yake, dhehebu lake, dini yake, ambayo kwa mujibu wa dini yetu tunamchukulia kapotea upotovu ulio wazi kabisa. Hakuna haki kwa Muislamu akaenda akamunga mkono kwa namna moja au nyingine. Katika aya ambazo nilikuwa nikizifanyia utafiti, munisamehe sana kama khutba ya leo itarefuka, kwa sababu imekuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari na katika Zadul Maad. Mtume Muhammad anapokuwa na khutba muhimu kabisa ya kijamii alikuwa akichelewesha mno khutba yake. Katika suratu Ali Imran, iandike kichwani, 73 aya nambari. Nilipoisema nikasema, nilipoisoma nikasema aya hii yatosha kabisa uharamu wa kwenda Loliondo. Aya inasemaje? Sikiliza vizuri, fungua masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya macho. Allah anasema wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Enyi Waislamu, msithubutu kumwamini yoyote yule isipokuwa aliyefuata dini yenu. Aya hii ni dalili tosha kabisa ya kutoamini dawa za Loliondo, vinginevyo utakuwa umepinga kipengele cha aya inayosema usimwamini isipokuwa aliyefuata dini yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kumwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. 73 Ali Imran inamsemesha kila mwenye imani, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na wala msithubutu kumwamini isipokuwa yule aliyefuata dini yenu. Ukienda Loliondo umemwamini babu wa Loliondo. Ukitumia kikombe cha Loliondo umeamini maagizo aliyopewa babu wa Loliondo, utakuwa umepinga aya nambari 73 katika sura ya 3 Ali Imran. Katika Suratul Maida 27 Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anawakubalia wale waliowacha Mungu. Kwa hivyo basi Allah hawezi kuibariki dawa ya Loliondo na hawezi akakubali tiba inayotoka Loliondo, kwa sababu mtoaji wa tiba ile si mcha Mungu na wala sio Muislamu na wala anachokidai sio sahihi kwa mujibu wa Uislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya ukweli kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina, yeyote mwenye kujifanyia dini kinyume na Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Naomba munisameh nimalizie kwa hadithi nne zilizobaki hizi. Hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari nambari 52, Sahihu Muslim hadithi nambari 1099, hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir. Mtume Muhammad anasema innal halala bayyinun, hakika ya halali zote ziko wazi. Wa innal harama bayyinun, na haramu zote ziko wazi. Nikuulize wewe, kiyama imesimama, Allah atasema halali kaa kulia, haramu kaa kushoto, haki kaa kulia, batil kaa kushoto. Vikombe vya Loliondo na babu yake vitakaa upande gani? Jawabu utajibu baada ya khutba. Wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna vitu vyenye kukutatanisha. Chukulia kwenda Loliondo si halali na si haramu. Chukulia ni sehemu ya tatu, ni vitu vyenye kutatanisha, vyenye shubha. Mtume anasemaje juu ya vitu vyenye shubha? Faman ittaqa shubahat faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yoyote mwenye kujiepusha na vinavyotatanisha atakuwa ameokoa dini yake na heshima yake na mwili wake.
Yoyote atakayekataa kwenda Loliondo kaokoa dini yake, heshima yake na mwili wake. Waman waqaa fi shubahati waqaa fi lharam, yoyote atakayeingia katika mambo yenye kutatanisha kama Loliondo, sema ukipenda, wakati mwingine ni vitu vya kutatanisha, elewa ya kuwa bado vinarudi katika uharamu. Ndugu Waislam, siku moja Bwana Mtume alimwona Umar ibn al-Khattab ameshika gazeti la watu wa ahlul kitab anasoma. Mtume alichukia, alimwambia amutahawikuna antum ya ibn al-Khattab, yani wewe Umar na wenzie mnashaka na hii Qur'ani, mnashaka na huu mfumo sahihi niliyokuleteni, hamtosheki na hii Qur'ani yangu mpaka mnaamua kusoma na mengine. Akasema fawalladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, lau anna Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittibai, laiti Musa angelikuwa hai hivi leo hakuna ambacho angekifanya isipokuwa kunifuata mimi Muhammad tu. Kudhihiri kwa babu wa Loliondo ni dalili ya kiyama. Rejea hadithi iliyokuja katika Tarikhu Tabri juzuu ya 3 185, katika kitabu kinachoitwa Al-Kamil fi Tarikh juzuu ya 2 ukurasa 337. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kabla ya kuja kwa Masihu Dajjali mwenyewe watakuja vijadali Dajjali vidogo vidogo, watakuja na vitu vya kuchanganya watu, hatta yub'atha dajjaluna 30 kadhabun, mpaka apatikane dajjali 30 wa uongo. Kila mmoja atadai yeye ni nabii, wakati mimi ni mtume wa mwisho. Anachokifanya babu wa Loliondo hakitofautiani na wale tunaowaona katika TV. Anamnyoshea mtu kidole, anadondoka. Zinapelekwa chupa za uhai, sasa hazisomewi tena na haziombewi, zinashikwa tu na baraka zimeingia. Ni sawa sawa tu. Ameamua kuja na mfumo mwingine, ameamua kukaa porini, kaja na nidhamu nyingine itakayochanganya watu wenye imani dhaifu, imani zao zimetetereka na kukubaliana na babu yule. Je, angekuja Masihu Dajjali mwenyewe ambaye Allah amempa pawa, ana wingu lake, ananyesha mvua sana dakika anayoitaka, atakwambia na kufufulia mwanao aliyekufia, aliyefariki miaka fulani, atakufufulia mwanao anaishi na wewe tena upya. Unamtaka nani? Babangu mzazi kafariki miaka 50 iliyopita, namleta baba rudi, anakuja. Panda punje punje, unapanda inaota pale pale. Ikiwa dajjali mdogo kama huyu anatikisa imani za Waislamu, itakuwaje dajjali mkuu atakapokuja? Ana uwezo kuiambia jua zama, ingia usiku, usiku ondoka, ingia mchana. Haina maana ya kuwa yeye ana muujiza au yeye ni muweza, bali Allah amempa pawa ile kutaka kujua nani mwenye imani na nani asiyekuwa na imani. Kwa lugha nyingine, huyu babu ni Dajjal. Naomba ndugu Waislamu nikwambieni katika nawaqidhul islami al-ashara, mambo 10 yatakayemtoa mtu katika Uislamu. Nilikwambieni Ijumaa mwezi mmoja miwili iliyopita, khutba ipo ile. Kipengele cha 5 kinasema man lam yukaffir almushrikina, asiyemkufurisha mshirikina ambaye Allah kamkufurisha kwenye Qur'ani hapo awali, au shakka fi kufrihim, au akatilia shaka ukafiri wao, atakayemtetea babu wa Loliondo akasema hana neno, au Wasabato hawana neno, wanafanana na sisi, hawali nguruwe, hawanywi pombe, kasoro yao tu waseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kile kitendo cha kumtetea asiyekuwa Muislamu na imani yake iliyokuwa potovu, basi anasema faqad kafara, naye anatoka katika Uislamu kwa utetezi huo. Au sahaha madhhabahum, au atakayesahihisha dhehebu la isiyokuwa la Kiislamu, hakika huyu amekufuru. Angalieni msije mkamtetea babu huyu, angalieni msije mkatetea vikombe vyake babu huyu, angalieni msije mkakubaliana na yale anayoyadai, vinginevyo katika tauhidi kuna kipengele kitakubana na kukutoa katika Uislamu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ponyo, Qur'ani, maji ya Zamzam, asali. Kumbuka sahaba alipotumia asali Kampa ndugu yake, tumbo linamuma. Akasema Mtume, mbona bado tumbo linaendelea? Akasema isqihi asal, mpe tena asali. Akampa, bado inauma. Akamwambia mpe tena, bado inauma. Mtume akasema sadaqa Allah, Allah amesema ukweli kuwa asali ni shifa, na tumbo la ndugu yako limesema uongo. Alhabatu sauda, Mtume anasema dawaun likulli da, haba soda ni dawa ya kila ugonjwa. Mafuta ya zaituni katika Suratu An-Nur imesifiwa, yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Vitunguu saumu na vitunguu maji. Mimi huwa ni mmoja katika watu anaopenda kufuatilia kipindi fulani cha asiyekuwa Muislamu. Nyinyi mnamjua Ndodi, Dr. Ndodi, mchungaji pia huyo, anachomeka Yesu humo humo na anatangaza dawa zake, na muangalie zile dawa kana kwamba kafunua Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, anaelezea utaratibu ule ambao Mtume katuelezea. Mbona hatumpingi yule? Hasemi hizi dawa kaniagiza Mungu kuja kukuleteni, bali amefanya utafiti yeye kama yeye. Ndugu Waislamu, vitunguu saumu, vitunguu maji, maji yenyewe madaktari wanaelekeza watu wanywe maji, na Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Azanjabil, Kiswahili kizuri tunaita zanjabil. Mara kwa mara napenda kutumia mimi tangawizi, ni dawa kwenye Qur'ani imetajwa. Majani ya mkunazi, kufanya hijama chuku. Alipokwenda mbinguni Mtume, kila malaika anayekutana naye anamwambia waamrishe umma wako kila mwezi watoe damu chafu katika miili yao. Tiba za Mtume Muhammad zimepotea. Hapa nina aya ndani ya Qur'ani, tiba tosha. Wacha nimalizie kama ambavyo nilivyokuombeni radhi. Kuna aya ndani ya Qur'ani zinatuliza maumivu. Al-Baqara 248, At-Tauba 26, At-Tauba tena 40, Suratul Fath inna fatahna aya ya 4, Al-Fath tena aya 18, Al-Fath tena 28. Al-Imamu Ibn Taymiyyah anapokuwa anaumwa anawaambia wanafunzi wake, nisomeeni ayatu sakina, aya zenye kutuliza na kuondoa maumivu ili aweze kufanya shughuli zake. Aya ya 64 katika Suratu Al-An'am, kama utaisoma na ukaitumia, Qur'ani ni shifa, hata ukimwi utapona, sababu sisi hatuna imani tu. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun, sema Allah ndio mwenye kukuepusheni na magonjwa yote na matatizo yote, sema nyinyi ni washirikina tu. An-Najmi laysa laha min duni llahi kashifa, 58 Suratu An-Najmi. Aya iliyomponyesha Nabii Ayubu ugonjwa sugu aliyokuwa nao, akamwambia toka nje, oga na kunywa maji haya, katika Suratu Sad 41. Al-Anbiya, aya iliyomtoa katika tumbo la samaki Nabii Ayub, 87 Suratu Al-Anbiya. Qur'ani kuna shifa nyingi sana ndani yake. Aya ya kuleta uwepesi mambo yako, Suratu Talaq aya ya 7, Suratu Al-Laili aya ya 7, Suratu Al-Kahfi aya 88, alam nashrah laka sadraka inna ma'al usri yusra, Suratul Baqara 185. Zote hizi ni maneno ya Allah, ukiyasoma kwa kumwomba Allah akupe takhfifu juu ya mambo yako, Allah anakufanyia takhfifu kweli kweli mambo yako. Kumbuka, na ndio namalizia khutba yangu, masahaba walipotoka usiku wa manane wakaingia katika kijiji fulani, wakaomba waruhusiwe kuingia. Chifu wa kijiji kile amegongwa na nyoka, akakataa kuwaruhusu watu kuingia. Zaidi ya masahaba 70. Akatuma tena watu akasema, huenda katika hawa watu 70 kuna daktari anaweza kunitiba mimi, anaweza kunitibu kutokana na sumu inayoenea katika mwili wangu. Kilichofanyika nini ndugu zangu? Wakaambiwa, sahaba mmoja anasema, naam, mimi ni daktari mzuri, namtibu huyu. Masahaba wote walimgeukia, tokea lini anajua kutibu huyu? Akasema nitakuonyesheni mimi. Alimsomea Suratul Fatiha mara kadhaa na kumtemea, kapona papo kwa papo. Soma wewe uliokosa imani wa zama hizi, kama utapona, na unaweza ukapata ugonjwa zaidi. Babu wa Loliondo hakusema uongo aliposema dawa yangu inahitaji imani ya hali ya juu. Baada ya swala hii ya Ijumaa, msiondoke. Kuna shahidi mwingine katika aliyekuwa Katika dhehebu ile sasa ni Muislam. Atakuelezeni mbinu na namna zinazotumika na watu kama hao wanaokuja na uchawi wa Kinigeria. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi shababana wahdi auladana wahdi banatana wahdi nisaana. Allahumma wahdina wahdi bina. اللهم رد المسلمين إلى الإسلام الصحيح، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد والعقيدة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.